As thousands of grade 10 learners across the country report to senior secondary schools, several bright but needy students from underprivileged backgrounds are facing uncertainty after failing to report due to lack of school fees and basic equipment, prompting renewed calls for support from well-wishers and education stakeholders.
Vic Omweri Ogega results, where he scored 63 points in his Kenya Junior School Education Assessment exams, gave all indications of transitioning to grade 10. Omweri, who hails from Bokeire village in Kisii County, is however stuck at home going on about his daily chores as thousands of his peers settle in to start learning. Omweri, a top performer from Itibo LCK Primary, despite getting placement at Maseno School, risks missing out the opportunity to pursue his education due to lack of fees and basic school requirements.
Wakati nilikuwa nasoma nikapata alama 63 points, ndio nikachaguliwa kwenda shule ya Maseno School. Na wazazi wangu hawajiwezi kunipeleka hii shule juu inagharimu pesa mingi, na ndoto yangu ilikuwa niende Maseno School hadi pati ambayo nilikuwa nimechagua ni social science.
His mother, Sophia Kimonto, is appealing to well-wishers to help her take her son to school.
Sina jinsi ya kumpeleka shule, aliitwa Maseno, ako na point 63. Nimepitia magumu kumsomesha, sasa ninaomba tu nisaidiwe mtoto aende shule mahali ndoto yake ilikuwa. Chuo nimemwambia nimpeleka hata roko yenye nitaweza, lakini sina.
So ningependa tu mtu yeyote ambaye anaona hii aweze kunisaidia.
In Mumias West Sub-County, the same script is replayed. A grade 10 learner is appealing for assistance after being abandoned at school by his father due to inability to pay school fees. Michael Okumu Munyendo, a former pupil at Buchifi Junior School in Mumias West, scored 55 points in his KJSEA examination, earning him admission to St. Ignatius Mukumu Boys High School.
Nilipita na point 55 na nikaitwa kwa shule ya St. Ignatius Mukumu Boys, na nilikuwa natamani kusoma ili nikuwe lawyer. Na babangu ana namna, anauza tu mkombra ndio tupate venye tunakula. Tafadhali naomba mnisaidie.
According to the school principal, Sylvester Ashioya, Michael arrived at the school accompanied by his father. However, the father reportedly left shortly after learning the amount of school fees required, leaving the boy stranded at the institution. The two are said to have left home early in the morning on foot and arrived at the school around midday.
Alikuja na baba yake, na baba yake akatoka akamwacha shule bila chochote. Vile nilipata hiyo report, nikaangalia mahali kijana kulala, na inakaa kama ni kijana anahitaji sana usaidizi ndio asome apate chenye anatarajia kupata maishani.
Tulitoka nyumbani saa 11 tukatembea na mguu mpaka St. Ignatius Mukumu, tukafika saa 6. Kufika babangu akaambiwa school fees, kuangalia nyuma sikumuona.
Despite the difficult circumstances, the school administration has offered temporary accommodation as appeals are made to well-wishers, leaders and education stakeholders to assist needy learners. For Legends Edition, I am Teresa Mutai.
Well, the quest for education. Do lend a helping hand where you can for those young learners to just achieve what they aspire for.